Namtaka mwalimu aliyemchapa mwanangu. Mchapaji wanafunzi kama vile mnaua nyoka. Mwalimu taratibu, kwani imekuwaje? Mwalimu Yombo, samahani, unaitwa ofisini.
Ulijipitisha karibu na ofisi ili iweje? Umeshiba masomo eti? Wenzako wanasoma unazurura.
Nilikuwa natoka chooni.
Wewe ndo na mkojo shule nzima. Mimi ni mwalimu wa zamu. Kamwagilie maua mpaka yawe ya kijani. Tena ukamwagilia nyuma ya ofisi. Ili aliyekutuma awe anasubiri zamu yake ndio atuma wanafunzi. Ah, changanya mbalika. Na si nimetoka huko sasa hivi kwa wao kuniona watalipa muda wangu.
Mwanangu leo siku ya pili shuleni hajaja, ana homa kali. Ashindwa hadi kukaa. Hapa shuleni au jeshi, hata jeshi wenyewe hafundishi hivyo.
Na naye niita.
Wewe ndo mwalimu Yombo. Ndo nini kwenda kumpiga mwanangu? Kavile unapiga ng'ombe wako unayemchunga. Tumeenda leba wote. Huna mtoto, ndo maana unapiga pia kama vile manguruwe atakuchinjwa. Naenda kukushtaki.
Mwanao nani kwanza?
Mwajifanya haumjui Hamisi. Umemfahaje Hamisi?
Kumbe ni Hamisi. Kama ni huyo kweli ni ng'ombe. Acha nimfumue kama namchunga.
Hivi mnamsikia? Alafu serikali ienda kukimbilia kuangalia majambazi wakati kuna walimu waovu. Wao tofauti gani na jambazi?
Jambazi anatumia bunduki, mimi natumia fimbo, tena mianzi ile migumu kukatika. Ningekuwa na bunduki sasa hivi ningekuwa mahakamani na hukumiwa kunyongwa. Maana ningeanza na huyo mwanao ningemfumua ya kichwa nikasambaratisha hilo fuvu. Hilo ni fuvu halina kitu. Mnatoa mtihani anichora. Tena anichora sina pua. Kwa hiyo mimi nahemea kwa tundu gani ambayo liko hai? Bado mtihani wa Kiswahili kapatia jina lake tu, mengine yote majibu yanafanana. Huyo mtoto au kisiki cha kuzuia gari lisirudi nyuma.
Yombo huyo mzazi
ndo anije juu kama moshi wa shisha. Kaniajiri yeye. Eti tumeenda leba wote. Mimi naenda leba nikatoe zigo la mashetani kama lile. Na aliulia pale pale wakati nachapa kofi la kalio lililie. Mtu anajua tu jina. Huyo ndo akikuwa anasumbua watu wa mikopo. Jina si alijua. Umekuja na pumzi ya juju kama vile umetoka kutendeka tendo na mashetani yanayomiliki mwanao. Mtoto ana mashetani kama 50. Analala kama mbuzi kashiba majani bila kumpiga amki. Huyo mtoto au mamba aliyeshiba mbuzi aliyeshiba majani. Yaani hapo lipo wote wameshibana. Ataamka saa ngapi bila kumpunguza chakula tumboni? Yaani kujamba yeye kavya anakulaga supu ya watu kabla ya kutoka kwao kila saa chooni, kavya kibofu cha bandia. Kamtafutie kwanza akili mwanao, usije kugombeza walimu hapa. Yaani tusumbue kufundisha wanafunzi bado tusumbue kufundisha na wazazi.
Basi
la kwenda Morogoro au Dodoma na unikome ujenajili wewe. Na akirudi hapa tamvunja taya, na sasa hivi nahamia kwenye mawe, fimbo ashazizoea hawazisikii. Na wewe mwalimu kusumbua wanafunzi wakati vipindi ya zamu ya kwangu ukome. Uliyemtume huko hapo nyuma ya ofisi apata adhabu yake, na ukiendelea kufuatia jina langu nitakupa adhabu yako. Na hiyo shape kali moja kingamuzi, walimu wanaotembea nao shona kupendea nini jamani? Mwanamke ukiela unyooki, wewe mwanamke ulingi la neti. Yaani mimi tu nimegoma kutunukiwa magonjwa na utakuja kuhamia kwa wanafunzi muda si mrefu, shenzi kabisa. Kama kuna mwenye swali namba yangu mnayo, mtanitumia message narudi kwenye kipindi. Na nikikuta mwalimu kaingia, mtaniambia marudio atafundisha nani? Mzazi au mwalimu kahaba?
Nitafundisha.
Nenda sasa hivi.
Yombo, utaanza kufundisha la 7D.
Alafu nikishafundisha, yani hilo darasa moja nalofundisha ikifika mchana chakula tumboni chote hakimo. Alafu mnataka kuniongeza la 7D. Kwa nini msinipe la 7A? Mnataka kunipa D, mnataka kunikausha damu.
Ualimu ni wito, ni kazi uliochagua. Umetumwa usomee ualimu.
Wakati nasoma nilijua nitakuja kukutana matofali ya kuchoma kwa shule yenu. Kwa nini msifundishe wenyewe?
Wewe ndio mwalimu wa hesabu, aliyebaki mwingine anaumwa.
Kwa hiyo kama anaumwa, nibebe majukumu yake. Mimi mwana wa Adam aliyejitolea kubeba mambo ya watu mazito ni mwana wa Adam, Yesu peke yake. Mimi nibebe msalaba wake, namjua. Aumwe, akimaliza atakuja aendelee alipoishia. Kila mmoja afate matatizo yake aliyochagua, msibebeshe jasho la mtu. Ale kwa jasho lake. Yaani akae kwake aumwe. Mimi nifundishe badili yake, alafu mshahara utoke apokee yeye. Nani afanye kazi ya kutawaza baada kila baada ya dakika mbili kaalisha tena? Sitaki mimi.
Mwalimu Yombo darasani anapigana.
Nani anayepigana na wameanzaje?
Ni Kitufe na Wini wanapigana, Kitufe kajamba.
Sasa kajamba ndo apigane, kwa anapigania ushuzi. Walimu mmeona? Sasa huko apigania harufu ya ushuzi au watoto au madafu. Walimu naombeni kidogo niende nikasuluhishe, narudi.
Twende twende, miguu kama miwa na mama yako anauza sambusa zilizooza.
Twende twende, sura kama baba yako Mwalimu Yombo. Au sio?
Nimekufa. Mwalimu Yombo.
Kitufe mimi bibi yako. Kila mmoja akae sehemu yake, Kitufe baki mbele tuyamalize. Sali sala zako za mwisho.
Ndo anasalije? Ngoja kwanza niongee na mwalimu mwanangu, na wewe uwe na akili darasani, nimekuhamisha shule usiwe mbumbumbu. Mimi nakuahidi mama, si unajua mwanao nilivyokuwa na akili. Haya subiri.
Hivi ni hauelewi nachokwambia au? Karibu nakuja. Sasa itamvua mpaka ije na mafuriko, nakuja. Ehe, karibu.
Asante, nimeambiwa na mwalimu mwanangu nimlete hii darasa.
Kwa hiyo mwanao ni kopo.
Mwalimu una maana gani?
Amna, yani hiyo ni lugha tu ya kupokea wanafunzi. Ngoja nione. Unaitwa nani?
Naitwa Kidona.
Una meno mangapi?
Na meno 60.
Asante, huo ni mdomo wa mamba au binadamu? Ni halali wa kutupie huku. Haya mama, umefikisha mzigo wako. Haya we rudi, mengine atayaona huku huku, atakuja kukuhadisia.
Jamani, nashukuru. Asante sana mwalimu kumpokea mwanangu. Yaani naomba umsaidie sana, ndo tegemeo langu huyo.
Unamtegemea mtu wa meno 60? Haya, Mungu akubariki. Na wewe mwanafunzi, ingia ndani huko tukaendelee tulipoishia.
Mama bye.
Bye basi, bye futi. Hivi kitufe. Na we ng'ombe mpya kule. Kanuni za humu ndani, usipoelewa unapigwa mpaka unapoteza fahamu. Kwa hiyo kuwa makini, kakalishe meno yako 60 huko.
Mwalimu ni mgeni, ukimtukana atakuogopa.
Kwa hiyo akiniogopa wewe, naye anajamba mwingine hasira zikupate wewe. Una kijambio, mnapata mpaka muda wa kupigana wakati mna homework kibao za zimejaa, yaani mpaka muone nimeua mtoto wa mtu ndio mtafurahi. Jamaa, leo sitafundisha. Nakuja. Ni hodi tu, hodi tu, hodi tu, hodi tu, hodi tu. Karibu mama Kitufe.
Asante. Kitufe kanaambia kuna mtihani wanaofanya, kwa hiyo nimemetia chakula.
Wana mtihani wa kujamba, anakaa jamba kama kafungwa booster, kufifiza tu akili za wenzake. Ana mtihani gani? Nikajua umeijia koleo lako kazolea uchafu nyumbani, kumbe umetia chakula endelee kushuzika humu darasani. Sasa nenda kawape kuku hiyo chakula chako, au fanya hivi, si hakina kazi. Naomba nakiomba nikampelekee mwana wao, afu wewe nenda. Asante. Haya mama, we nenda. Kitufe, leo nakupiga huku nakula chakula cha mama yako kwa juu wali nyama, ila harufu ya ugali nguru. Sasa hebu kakae kwanza kwenye kikao, siendi mpaka nishibe kwanza. Haya, we naye mwenye meno 60 sijui mengine hapo kwenye koo, ndio mara ya kwanza umeenda kaba kabencha. Yaani sijui we naye mamako anakutegemea pale alipo, naye kifo kinamtegemea. Badala upambane mamako ale kwenye jeneza zuri, ndio kwanza anafurahia. We kuwa na meno 60, sijaona hata akishtuka pale uliposema una meno 60. Kuenda tu kumua, utakuja kumua mama yako na pressure ya kuuza vitu vya ndani. Sasa ole wako, usielewe, nitakutoa kibiongo. Na uamke kanitafutie maji ya kunywa.
Vate maji nenda kutoa wapi?
Wewe kidona sijui kingano. Hicho hiyo dalili ya kiburi, una kiburi wewe, nayo sauti yako na kiburi. Katafute popote panapotoa maji, ukikosa leta mkojo wako ni nawe. Ndo utajua chumvi ni dawa ya mboga au kidonda.
We mkaka, Yombo Manumbu, umekopa kwenye app yetu mwezi mzima haupatikani, haujaonyesha hata 100. Hiyo letu vipi?
Dada samani, usinijie juujuu kama kimbunga cha jangwani, bila hata salamu. Kwa hiyo kama nilikopa, mnitaka niwakope kina nani? Sina akaunti ya damu hospitalini wala pesa benki. Mnitaka nikope wapi? Au mimi sio Mtanzania?
Kwa hiyo kama Mtanzania ndio ukope usilipe. We mkaka, tafadhali tushachukua RB. Popote tutakapokuona utatukoma.
Hiyo RB yenu ipakeni pilipili muitafune. Mwezi mzima mmenikosa, mbona msumbui wadhamini?
Hawapatikani.
Lazima wasipatikane. Namba ya juu ya marehemu bibi, ya chini ya marehemu babu. Nani atapokea hapo mbinguni? Kila mmoja yuko upande wake. Kama kafikia peponi asile aliyovuna kisa simu yako ya madeni na madeni ya mjukuu wake. Wewe ulisikia wapi?
We mkaka, we mkaka, hili ndo onyo langu la mwisho. Kufikia kesho saa 10 huo umeshalipia, la sivyo utakuonesha.
Mbona nakopa kwenye app zingine zinanigomea? Mmewapa taarifa zangu eti? Yaani mnagawa taarifa zangu bila taarifa, nitawachukulia hatua.
Kesho ukiona simu yangu ujue umeisha.
Na mimi nikipokea simu yako ujue nimechizi. Na ukikata tu hapa na kulamba block, kwani block inalipiwa? Siku nyingine mkimkopa mtu mwangalie na maisha yake. Nilivyowaambia naingiza 800,000 kwa mwezi, mkajazana ujinga mkanipa hela. Na kazi gani 800,000 kwa mwezi? Asubuhi mihogo na mvuke wa maji ya kuoga, mchana magimbi na mlenda. Hiyo kazi ya 800,000 kwa mwezi kanipa baba yako. Sina hela mimi, tangu asubuhi tu hapa nakula miayo. Deni letu vipi? Kama mshasikia deni la taifa 850,000, ile nusu ndo ya kwangu. Mimi ndugu zangu wote hapo serikalini, mkifika waambieni Yombo tunamdai. Watawapa vipigo na lumande, mkapumzishe mihemko ya kudai. Mbona umekata?